Endesha kipindi cha senators na party leader, hapa turudishia, tuendelee, tuende kwa gavana sasa.
Asante sana Mheshimiwa Makali, tumsifu Yesu Kristo daima na milele. Mheshimiwa Prime Minister, viongozi wote ambao wamefika hapa kwa ajili ya kutufariji sisi kama jamii, itifaki zote zikizingatiwa, na watambua nyinyi wote. Kwa niaba ya familia ya Mheshimiwa Sifuna, kwa niaba ya Ekholoe Mutilu, mimi nataka niseme asanteni sana kwa heshima ambayo mmempatia huyu baba yetu, kwa heshima ambayo mmeonyesha hiki kikao, kwa sababu waziri mkuu alikuwa na shughuli nyingine pamoja na wale ambao waliambatana na yeye. Tumeomba tu kwa heshima kwamba tutaenda kwa haraka kidogo kwa ajili ya muda. Your Excellency, I am extremely honored. As a family, we are extremely honored. Immediately you heard that Uncle Lawrence had left us. You send us your messages of condolence. You have sent us support. The first person to give me money to put up this tent was His Excellency Baba Raila Amolo Odinga. He gave me 1 million shillings to do this work. So we are eternally grateful to you, Baba. I want to say a special thank you to the nuclear family of Uncle Lawrence, to my mothers, all the three of you, to my brothers and my sisters. Thank you for sharing this wonderful man with us. You shared him with us so much, some people think that he's my actual father. And you are forever going to be remembered for what you have done in terms of sharing your father with us. I want to say, Your Excellency, that we have many, many apologies because as Honorable Waluke has said, kuna wajumbe wengi sana ambao wako nje ya nchi kwa ajili ya michezo, lakini wote wamenitumia support. Nataka niseme asante sana kwa Mheshimiwa Beatrice Elachi wa Dagoretti North ambaye alikuwa anaendesha fundraising ya members of the National Assembly, wamenipatia pesa ya kutosha kufanya hii hafla. I want to say thank you to my brother Eddie. He's here. Eddie Okech is a senator for Migori. And he's a very good footballer, by the way. But he chose not to go to Rwanda so that he can be with me. And he was the one coordinating the fundraiser on behalf of the senators. Karibu sana, Father. Kwa hivyo mimi nataka niseme tu yangu leo ni shukrani. Waheshimiwa wote ambao wamepata fursa ya kukuja hapa, nataka niseme shukrani kwenu nyote ambao mmetembea na sisi. Governor, asante sana kwa support yako na viongozi wote ambao wako hapa, Mheshimiwa Natembeya, wote nataka niwashukuru sana. Your Excellency, just allow me to say two things because you know these people are my friends. Hawa ni rafiki zangu, hawa watu wa Bungoma. Naona hizi sura zote nazijua. Hapa hata waniitangi mheshimiwa ama Sifuna, hapana, wananiitanga Edu hawa. Na kuna kitu nilijifunza kutoka kwa hawa watu wa Bungoma. Hawa watu unaweza fikiria wanakupiga kiboko, kumbe wanakujenga. Wanajua ile kazi ile ng'ombe zao wakiangalia kwa boma wanajua hii ni ya kulima, hii ni ya maziwa, hii ni ya hii na hii na hii. Si namna hiyo? Si nyinyi ndio mlinituma Nairobi? Wakati nilikuja kung'ang'ana na Wamunyinyi hapa, wao wakasema wewe tunakutuma wapi? Nairobi. I can assure you God has a reason for everything that happens in your life and there is a purpose for everything. Those of you who know the Bible, kuna hadithi ya mtu alikuwa anaitwa Yusufu. Yusufu aliuzwa Misri na ndugu zake wenyewe. Hawakuwa wanajua siku ile watakuja Misri huko watamkuta yeye ndiye amewaandalia meza, si ndio? Sasa wacha niwaambie tu watu wa Bungoma. Everything niambia mbo khwicha ala khane mwiche khwiche khukholele waena khane khuche musia masina. There's a reason God sent me to this old man called Raila Odinga and I became the Secretary General of ODM. That purpose might not be clear to many now, but I am sure in the fullness of time, God will reveal it to you and to me. Number two, on this question of unity, I have never seen myself personally, Honorable Waluke, disunity. When it comes to issues of our people here, when there was a rumor that the cabinet had said they were going to sell set parastatals, including Nzoia Sugar, without parliamentary approval, the first people to speak were members of ODM from Western Kenya. Nikiwa hapo mimi, Mheshimiwa Nabii alikuwa hapo. Na wale wanakumbuka nilisema kwa hii issue ya Nzoia tutachukua list ya watoto wetu wote. Unaandika column A, no. Column A, yes. On the question of the sale of parastatals, including Nzoia, Edwin Sifuna, Senator of Nairobi, mwana wa Bungoma, what do you say? Na tunaweka hapo. Si tulisema hivyo?
Nikasema, "Governor Lusaka, I want to hear your voice." Akaongea, akapinga. Nikafurahi sana, nikasema wameanza kushika laini watu. Haya. Mheshimiwa Makali, nikamuuliza Makali, wewe ndio mbunge wa Nzoia. Kweli Nzoia itauzwa wewe ukiwa mbunge? Akasimama hapa, nikaona, nilikuwa natumiwa video tu nafurahi. Makali akasema, "Over my dead body." Naloma nandi correct. Haya, nekhwisenda. Muli nende okundi mulanganga muli third in command. Naloma nandi ubwene oyo nenya mpulile sana. On the sale of Nzoia Sugar, third in command oloma oriena? Kaloma ali yesi, over his dead body. Which other unity are you people looking for? Which other unity? For as long as we can see that when it comes to interests of the issues of the community, ata ese nibililanga nandi nise senator wa Nairobi ne nikhola senator wa Bungoma. Ne ndoma, sikila okundi uyo aundi amechelewa kidogo ama amebanwa kidogo mahali. Ese ndoma busa, nekecha nekambelesa kama. Hala, kuna unity ingine mnataka nyinyi watu? Kuna unity ingine mnataka? Na hii chama inaitwa Ford Kenya. Nyinyi mnajua hii chama ilitoka wapi? Si siama sino siama waena? Siama waena? Mtu mwenye ako na kifunguu ya Ford Kenya amekaa tu hapa. Kwa sababu kuna wenzetu walitutangulia huko, Mheshimiwa kina Wamalwa, wakaingia ndani ya Ford Kenya. Kwa mpango ya Mungu, chama ikakuwa yetu. Ama namna gani? Hata ODM ino nga Mwambu kakhaloma. Enywe mumanyile muli, wacha niachie tu hapo baba. Wacha vitu vingine Mungu mwenyewe atafanya, si ndio? Kwa hivyo, allow us to thrive in our respective spaces. We will always remember home. We will always remember. If there is an issue about our people, we will always unite. And for the rest of my life, in honor of this man, mimi I will always speak the truth. Kambolelanga ali, afadhali mtu akuchukie kwa ukweli kushinda mpendane kwa uongo. Hey, sasa hii mapenzi ya uongo mimi nilikataa. Wacha nikaribishe mwenzangu anaitwa Senator wa Migori, Senator Eddy Oketch. Tafadhali tunaenda kwa haraka, alafu tukaribishe party leaders so that we can hand over to the church. Nimeona Father ameingia, Father Jeremiah, I recognize you. Thank you so much for your support. Karibu Eddy.